Naona kumekucha sasa, asubuhi sahi, lakini raha yangu mimi wasipendi ati niinuke tu hivi hivi pasina watu kuteta. Taka kabla saa 5 haijafika watu wawili washaanza kuvutana vutana vutana vutana, ndio moyo wangu baridi watulia kabisa. Sasa sijui nianze kwa ujirani hapa nipeleke maneno ama niende kwa ukaoshi ya jamaa hapa walokaa pale. Wacha nianze kwa ule kaoshi Tende, lakini wacha niende kwa huku. Kwa huku itakuwa uzuri kabisa, mpate nini changanye kabisa. Saadi ni mjaze kichwa chake kwamba ule jamaa nini pigane, nitasikia raha sana jana, itakuwa vizuri kweli. Saad,
Oho!
naona ndo nachapa kazi kwa mambo mazuri bana.
Eh bwana, niambie ndo kuamka sio?
Eh bana, mambo poa.
Safi kabisa. Eh bwana, tunatafuta hizo riziki.
Naona unasafisha kitu king'are kama kipya vile.
Si unaelewa? Ndo hapa bwana.
Uko vizuri, uko vizuri.
Ndo hapa tunasafisha magari nini.
Vipi yule jamaa aitwa Chief?
Niambie. Chief.
Chief hajaleta gari kitambo, maana yake mimi namsikia pale.
Na pesa yule kitambo hajaleta. Kitambo sana hajaleta gari.
Namsikia pale asema nini? Mimi siendi tena kwa Saad kuosha gari. Hata sasa ana kaoshi nyingine pale ndo napeleka gari kaoshi.
Kwa nini bwana, nani customer wangu yule bwana?
Asema hata aliacha silver pale kwenye nini pale dashboard pale.
Silver.
Wewe ukaziramba.
Da.
Namsikia tena pale mweleza jamaa pale. Oye, mimi kata paka pale.
Huyu ni mjua mimi chifu.
Salamu alaikum chief, vipi? Lakini Saad ninapomjua vile mtu mzuri haezi. Nini? Amenirambia mimi nilikuwa kuna mtu mwingine ninamwachia paka ndani.
Da. Ama kweli binadamu hawana fadhila.
Mimi nikamwambia usiwe hivyo, na kama ngwela mfanye wenda kama mbe mwenyewe bana, wewe nirambia. Lakini hii kutangaza tangaza si fre, maana yule mtu ni mtu mzuri ili wewe yani. Mimi namwambia Saad, namwambia nani? Chief. Lakini sasa wewe hata usijali. Wewe mkate kabisa, wewe pia umuoneshe kwamba pia mimi sina haja na gari ya pale pale ndo kwake.
Ye nyumbani yuko pale pale, si ndio? Atapatana mimi naye.
Wewe jioneshe wewe pia kwamba mimi pia sijali hizo 200 zako, mimi kwa kosha gari lako ndo jifanye.
Yeye ona yeye asilete tena gari yake hapa. Na akileta naichafua na udongo hapa.
Itachafu na udongo wewe. Kwa nini nini?
Wewe nakujua ndugu yangu wa muda mrefu bwana.
Asikutambie. Mimi nakuangalia. Mimi nikiona mtu atisijui kusema vibaya, mimi nitampinga.
Nakuaminia.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mimi naelekea barabarani huko. Wewe ukimuona.
Oh, sawa sawa. Mimi madamu ushaniambia ndugu yangu, mimi nitapatana naye, haina shida.
Sawa?
Sawa sawa.
Unajua angalia. Watu wingi wa kusema sema watu mambo sijui yule hivi hivi. Wingi wa kusema vibaya.
Sawa ndugu. Yaani yeye kuja kumwoshea gari ile siku, kumfanyia wema wote ule, kumsafishia gari yake vizuri, yaani kwa leo mimi aniita mwizi. Atapatana naye. Ngoja tu nikitoka hapa atanitambua mimi ni nani. Nimalize hili Honda. Atajua ajui. Mfomkamia. Sawa sawa.
Leo namuona chifu akiingia hapo kwenye gari hapo.
Naam, wala.
Ala chief. Vipi salama vipi hali?
Asalamu alaikum. Alhamdulillah mama, una neno bwana?
Mambo mazuri yangu. Una neno bwana?
Allah khair.
Safi kabisa.
Safi, uelekea bwana?
Ana pia elekea safi.
Kidogo mna docs mahala naenda kwenda kule docs. Ndio harakati harakati natoka home alafu niishie.
Basi ako na neno kidogo nataka kukueleza.
Naam.
Kuambia nini? Leo wewe sio peleka gari pale kaosh pale.
Kwa huyo Saad nafikiri.
Saad.
Aiwa, naam.
Basi Saad namsikia pale akisema bana. Msikia wale wenzake wale kaosh wenzake.
Aha, ndio.
Bana yule chief bana.
Naam.
Ile gari lake si hata tusioshe tena bana. Kwa nini jamaa muuliza kwa nini hata bana ile gari bana naona vitu ambavyo sikuwa yani kwamba mimi nitakuwa na yani siamini kwamba kile kitu nitakiona pale katika gari lako.
Katika ile gari yani. Aha.
Atasema mpata vitu vya uzinifu nini?
Hapa.
Bana.
Hapana ile.
Bana msikia ati kwamba tu sasa wifi yuko kwa safari, hata sasa kwa wewe wazini ubadilisha wanawake huu ubadilisha.
Lakini mambo hayo kunijulia wife wangu hayuko, hayo mambo gani Sheikh? Si yangu mimi.
Basi namsikia akisema pale. Nikamwambia Kama chifu hawezi fanya hiyo. Chifu, basi mimi namwambia huyu jamaa kaoshu.
Haiwezekani. Saadu ambaye mimi namjua mimi.
Hati mimi sitaki tena kuosha gari lake. Tena
Ali, uko sawa unayozungumza maneno?
yanipa pesa nzuri, lakini mimi sioshi tena. Kwa sababu ule jamaa ni mzinifu, unajua mimi sipendi huyu. Akasema subhanallah, dai chifu nayemjua mimi. Haiwezekani. Haiwezekani. Bana. Kwa hivyo ukipambana naye komesha.
Asante sana kwa kunipa maneno, ingawa kitu kidogo hiki nitaangalia.
Angalia bana, chai siwajua tena asubuhi.
Sawa habibi. Ha?
Shukran. Shukran.
Vipi lakini mimi
Safi kabisa. Mimi mtu yoyote atakaye kusema wewe, sijui chifu, mimi nitakuja kukwambia.
tumetoka mbali mimi na Ali, hakuna kitu chochote. Mimi Saad, mimi tuko naye namlipa vizuri mpaka extra nampa na matips, lakini kumbe sikujua enda michango.
Bana sema tu wewe sijui mzinifu. Mimi nikamwambia angalia, kama kweli wewe utaweza kumwambia mwenyewe, ngoja aje ama umpige simu ndio kumwambia.
Haula wala. Sasa
Lakini masala ya kusema sema hapa nini watu kusikia si vizuri.
ala khair habibi, tutazidi.
Sawa bana.
Thanks bro.
Mimi mtu yoyote ambaye nini nitakuwa niko na wewe bavuni.
Haina neno, bilbaraka bilbaraka inshallah.
Sawa bana? Hao ndo watu wenyewe. Sawa sawa.
Huyu kijana Saad lakini alikuwa hana kazi, tukampa fanya haya mambo, lakini lazima mfanye tahqiqi, hawajue njaa fasiqun binaba'in fatabayan, lakini sawa, haina neno inshallah. Watu meetings hawaji, message hawajibu, kazi haziendi, yani khair inshallah. Lakini nitampigia simu baadaye.
Huyu atanitambua. Huyu hapa, acha nimuone. Mimi mambo ya fitna fitna, mimi mambo ya fitna fitna sipendi kabisa.
07 07.
Wewe nasikia habari zako. Nasikia habari zako mitaani.
Salamu Saad.
Kuna cha salamu, nasikia habari zako.
Basi ngoja mimi nikuamkue basi.
Usinipatie mkono wako bwana. Wewe wanipakiza pakizia mtaani, oh sijui mimi mwizi na kuibia, sijui ukileta gari lako pale car wash, mimi nilikuibia mimi ndugu yangu.
Hayo maneno sijawahi tamka kabisa.
Mimi bana, mimi habari zako zimenifikia. Na wale unaniambia ni kipenzi changu kabisa, swahibu wangu. Haezi mimi kunidanganya kabisa. Haezi yeye.
Ama kweli binadamu nyi mwajiangalia nyinyi tu wafanywa. Wewe mbona unazungumza yale to mimi ngoja ngoja habibi.
Gani
Mimi sikukatiza maneno.
hakuna cha habibu wala
Ngoja ngoja. Wewe ulisema kwamba mimi mke wangu hako mjini ndio maana mimi nini?
mimi nasema maneno hayo ndugu yangu.
Ulisema eti kupatikana vitu ndani ya gari langu sio zile za
Na nani alikwambia maneno hayo? Nani alikwambia maneno hayo? Mimi yani
na ngoja kabla mimi sijakwambia wewe nani alikwambia maneno.
mimi usitaki kujua, huyu ni swahibu yangu.
Sasa basi mimi nakwambia ile heshima ulionivunjia kule, mimi ni mtu mwingine Saad.
Wewe pia wewe pia umenivunja heshima.
Mimi ni mtu mwingine Saad.
Chifu gani? Wewe chifu, mimi sikuwa nakuheshimu ndugu yangu. Waleta gari lako na kupigia vizuri pale. Wewe sasa hivyo hapa.
Mimi gari nikikulipa na nikikupa mpaka tips.
Baba chips.
Sasa
Chips sili chips mimi. Chips gani hizo?
sasa naona heshima yako atakuni.
Angalia.
Hebu acha.
Tulia wewe. Tulia.
Nani?
Tulia. Tulia.
Wewe naweza nikakupigia simu sasa hivi kwa askari.
Lakini uache hiyo tabia, uache hiyo tabia, utapatana mimi naye.
Wewe yale unazungumza pia uache.
Wewe nini?
Wewe mwanamume uketi kama mwanamke, maneno huku huku unaotoa.
Nazungumza nini? Mambo gani hayo? Wewe waheshimiwa bwana, angalia mavazi yao kiheshima kisha waleta la nini nini zako.
Wewe uiangalie wewe.
Nyefu nyefu. Mambo gani bwana? Oh, taacha hizo wewe. Watu wakuchukulia wa maana, kumbe do una maana kabisa.
Sasa basi hapa angalia hapo umefika.
Usiniambie mimi.
Hapana. Tena.
Naam, alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ndo mimi Swale. Kile kiwanja cha Kazandani Changu. Makaratasi yote niko nayo, title deed, kila kitu niko nayo. Kile ilikuwa chenda na milioni 3 kile. Mwisho kabisa tufanye 2.5 itakuwa sawa baba. Mimi siumie na wewe usiumie. Tukutane leo sio? Kwa lawyer. Haina wasiwasi inshallah. Saa 7. Sawa. Yo.
Ala, Sale.
Alan, Ali.
Mbe brother.
Mashallah fresh.
Mambo vipi?
Nashukuru wallahi.
Unaona una furaha ndugu yangu?
Ni kheri. Ona sasa mvua nipiga kiata sisikii kabisa. Kwa mazuri uliyosikia.
Kheri gani tuombe na sisi ndugu yangu tupate kheri bana.
Hao wasemeki bro. Unajua siku hizi kuna mahasa, lakini wewe kama ndugu yangu sitaogopa kuelezea.
Lakini iwe siri baina yetu mimi na wewe mpaka iive vizuri inshallah na wewe utafurahi.
Basi ndo waja maneno mpaka utafurahi.
Mimi na kile kiwanja changu.
Unajua kitu utafurahi huwa ndo raha.
Lazima. Wewe wangu mtu siwezi kubwaga. Asa na kile kiwanja changu ile nikakichukua 200,000 pale ile kitambo pale Kazandani. Sasa sasa kumpata jamaa mmoja atakichukua kwa milioni 2.5. Wallahi. Sasa ngoma imeiviana kabisa.
Safi. Safi, mashallah.
Sasa saa 7 leo inshallah ndo tutamaliza naye kwa lawyer pale.
Saa 7. Sasa niende home nikaage saa 7 mimi niwe shahidi tu.
Haina noma hiyo.
Ha?
Basi mimi nakwambia utafurahi, lakini tafadhali mimi nakuomba.
Angalia kifua ngoja ngoeleze ndugu yangu, kifua changu kimejaa.
Mimi nakuaminia.
Ni mambo unazuia tusimwambii mtu yoyote. Mimi huwa simwambii mtu kitu.
Mimi nakuaminia.
Kitu cha mtu songei kabisa na vitu navizuia hapo kwenye nafsi.
So unajua siku hizi yani hakuna mtu apendelea mwenzake kheri. Mtu akijua tu hivi atakukanyagia.
Kabisa. Ah. Hii tusimwambie mtu hii. Sisi saa 7.
Hii baina yetu mimi na wewe.
Jamaa kwamba atakuja kutuchukua hapa sio?
Atanda sisi wao watatangulia kule, sasa tuna makaratasi tu inshallah. Lakini baina yetu mimi na wewe.
Mimi naingia home, hata wife simwambii. Naingia home na mbele zangu barabarani.
Safi.
Afu tuende zetu poa.
Sawa. Poa basi. Alhamdulillah. Ngoma ndio leo.
Ala Swale, vipi mambo mazuri?
Ahlan Sheikh Ali, vipi Ali? Shukuru alhamdulillah, vipi naye?
Una neno bana?
Poa alhamdulillah.
Mzima? Basi mguu wako.
Kwa salama.
Huu mguu walikuwa na japo.
Salama, ni Bashir maneno mazuri.
Maana wewe utabaki na mkokoteni ufanye mshipa bure mwenzako ile juzi kile kiwanja kile sijui mkauza sijui 300,000 sijui.
Nani huyo?
Yule somo yako Swale Simulikinua kile kiwanja 300,000 sijui ukampeleka kule.
Swale. 200,000 ndio nakumbuka.
Lakini ukikumbuka basi namsikia sasa hivi akisema sijui oh nini utanipa ngapi? 3 milioni sawa. Na sasa hivi mtu huyo sasa ndo ashatoka hivi huyo.
Kwa hivyo kile kiwanja chake yuakiuza. Na nilikuwa naye asubuhi tukanywa chai pale kwa jicho, hakunambia.
Basi hajakwambia. Hajakwambia. Mimi namwambia bana angali si fresh. Kamwambia mwenzako madamu ule mwenzako mlifanya naye roho safi, kamwambia mwenzako, aya anambia tusimwambie mtu, zuia sijui nini. Nikamwambia kale kifua kikubwa lakini kifua kidogo baba nishakwambia. Angalia 3 milioni hii kama wewe huamini, pita kama namwacha pale, pita mwangu. Wewe utabaki na mkokoteni mshipa bwana mshipa, yeye asha ndaka nyali na gari ndogo.
Yaani rafiki yangu kila siku.
Wewe utabaki na mkokoteni. Mimi yangu ni hayo, lakini angalia basi
Yule ni rafiki yangu toka mdogo, yani wafanya mambo yake ananiambia. Siku akikinunua aniita tukaenda tukaandikishana, mimi kan shahidi yake akikinunua. Sasa hivi wakiuza hata naambii.
natoka kumsikia pale ati oh, lakini siri baina mimi na yeye sijui nini. Lakini angalia 3 milioni ashapiga. Kwa hivyo usijitie tabu, mikokoteni inaenda nini na wewe pia upigwe kama 1 milioni nini maana nishakueleza. Mimi yangu ni haya.
Masikitiko ya rafiki yangu yafanya mambo haya hata nijulishi. Lakini aliponihitaji nilikuwako, sasa hii yopata pesa hata nijali. Allah karimu. Somo mimi habari zako zote ninazo, yani faili zima nimepewa, na ulivyofanya sivyo brother.
Gani bro? Kivipi?
Wewe kumbuka tulivyotoka, siri yako siri yangu. Hata majina tumfanana, Somo Somo, lakini kitabia tuko tofauti kabisa. Ardhi na mbingu mzee.
Habari gani bro? Habari gani?
Wajua uliwafanya.
Gani bro?
Milo nakutana na Ali. Akanambia kile kiwanja cha wako cha Gazandani wenda kiuza.
Na
Wakati kunambia, lakini tena kukinunua ulinitafuta mpaka tukaandikishana.
bro, wallahi amini usiamini bro, mimi kukuita hapa ilikuwa issue ni hiyo. Nitakuelezea kuhusu issue.
Sasa ngoja, mimi na Ali nani kwako muhimu?
Ni wewe muhimu.
Ali yajua mimi sijui.
Ajue.
Hauna maana kabisa brother, mimi hata nakutoa kwenye yani marafiki zangu, wewe sasa najiweka distance kabisa.
Bro, wallahi billahi.
Hata ukiniona usinite Somo tu. Wewe usinite.
Wewe ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu.
Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kabisa.
Hasa kwa ajili ya mtu yule kutia fitna, mimi naona ni mtu wa maana kule, kumbe ni mbea yule. Hana maana kabisa yule.
Anifuata tena mpaka wanaambia utabaki na kikokoteni chako ukiumia.
Mimi siwezi kuacha ndugu yangu udhalilike na wakati mimi nafanikiwa, siwezi kuacha, tumpitia shida sote.
Ndugu yako ashaupanchi. Yes.
Kwa shida na raha kwa pamoja.
So at least ungeniambia tu kiwanja chako akiuza na mpata mfadhili.
Sikukuona na nilivyokupigia ni mteja, nilikuwa mfanya nini ndugu yangu? Lakini mimi nilimwambia yule Ali, si kwamba eti kama aje alite maneno fitna, Mimi kumweleza yeye pia kama mwenzetu, kujua mimi nitakufuata, tutapanga, nitakueleza kila kitu. Huu mguu sijaenda mahali kokote mimi. Mpaka tuje hapa nikuhakikishia kila kitu. Tuende pamoja. Sababu pale kwenye makaratasi wewe kama shahidi yangu mimi. Sina mwingine wa kumwandika isipokuwa wewe sahibu yangu. Asema ni mtu wa kutia fitna kule nini, tuvunje rafiki.
Wajua yale maneno yake alivyoniambia yamenidunga.
Haina faida. Sasa wewe ukimwona yule ni mtu mwenye maana yule.
Yaani amechukua mshale akautia kwenye moyo wangu. Yaani ule urafiki mpaka usubuhi tukunywa chai pamoja, lakini toka aliponiambia yale maneno brother, Sina raha kabisa na wewe, sina raha kabisa.
Mimi si kwamba kwa ubaya bro mimi. Mimi mwenyewe nijua mwenyewe tulivyoshibana mimi na wewe. Siwezi kwamba eti mimi kitu nafanikiwa ndio kwa mtu mwingine mueleze. Wewe kama ndugu yangu, swahibi yangu, sikwambie lolote. Najua mimi nikifanikiwa mimi wewe pia umfanikiwa.
Wewe haujashibana na mimi, wewe shibana na Ali.
Bro.
Kwa sababu utamwambia Ali mimi ndo sinaambie.
Sasa mtu akutie fitna, wewe uamini maono yake. Wakati mimi naye tunajuana toka kitambo.
Fitna gani bwana? Hakuna cha fitna. Wewe bwana cheki.
Njoo bro.
Wewe kaa tu hapo, una maana. Tafuta wengine wako ambao mliopata. Nasikia naambia sijui milioni 2.5 mwauza. Chukua milioni, hata usiniite atakuwa shahidi mimi. Cheki. Jikate kivako.
Yule. Niko sawa bro. Mimi nilikuwa naona ni mtu wa maana yule, kumbe ni mbea hivi. Mimi nilimwambia kitu kwa uzuri. Kaambia, akaniambia oh, na kifua kipana, kifua nini? Sawa lakini haina wasiwasi. Poa bro. Asante. Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, kuna jambo ambalo kwamba liko mitaani, jambo ambalo kwamba wingi kati ya walimwengu wamelishika jambo kama hilo, na kiuhakika si jambo zuri, ni jambo ambalo kwamba lamuudhi Mola wetu na ni jambo ambalo kwamba humpeleka mwanadamu kwenye maangamivu baada ya kuudhika Mola wetu. Jambo lenyewe ni jambo linalojulikana kama annamimatu. Annamimatu ni kule kuchukua maneno ya watu, ukachukua ya huyu kupeleka kwa huyu na kuchukua kwa huyu kupeleka kwa huyu. Maneno ikiwa ni maneno ya ukweli au maneno yakiwa ni maneno ya urongo, lakini kwa vyovyote vile namna ilivyo ni kutaka kufitinisha watu na kutaka kufanya watu watete. Jambo hili katika sheria ya Kiislamu ni jambo ambalo kwamba limepigwa vita na ni jambo ambalo kwamba halistahiki kwa Muislamu ama kwa muumini kwenye mtu kuwa na sifa kama hii. Ndipo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema, la yadkhulul jannata namamun, haingii peponi mwenye kufitinisha watu na mwenye kuwa na tabia kama hizi. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaashiria ya kwamba usipoingia peponi utaingia motoni. Kwa hivyo ina maana kwa tabia mbovu kama hii humpelekea mwanadamu pabaya na kumpelekea mwanadamu kwenye mateso. Bali sitoshe, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita kwenye ziara ya makaburi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaona makaburi mawili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katokwa na maneno kwa kusema, innahuma la yu'adhabani, hawa wawili wanaadhibiwa. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kujulishwa na Mola wake. Kaburi la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, amma ahaduhuma kana la yastatir min baulihi, yule wa kwanza ilikuwa hamakiniki kwenye kukojoa kwake na mikojo yake. Na yule mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kana yamshi bin namima, alikuwa huyo akitembea na kufitinisha watu na kufanya watu watete. Kwa hivyo ndugu zanguni, kuna mambo lazima tuyatizame tulivyotizamishwa na sheria yetu ya Kiislamu. Si Muislamu kuwa Muislamu pasina kuwa na akhlaq na tabia za Kiislamu. Mwanadamu kama Muislamu na mwanadamu kama muumini astahiki ajipambe kwa sifa za Uislamu na kwa sifa za waumini. Na miongoni mwa sifa za Uislamu ni mtu kuketi mbali na hili jambo la namima, ni mtu kuketi mbali na hili jambo la kufitinisha watu. Ndugu zanguni, watu leo wameharibikiwa wingi na watu leo wameteta wingi. Kuna ndugu hawasikizani, kuna familia hawasikizani, kuna marafiki wameteta, kuna waume na wake wameteta, kuna watoto na wazazi wao, kuna wazazi na watoto wao wameteta. Na yote ukitizama ni mambo ya watu kutukua maneno kwa huku kupeleka huku na kutukua huku kuleta huku, ikaleta vurugu na vurumai Hatimaye kufanya ya kwamba watu wasikisikilizane na kila mmoja awe yuko mbali na mwenzake. Ni jambo ambalo kwamba lazima tuwe makini nalo. Hebu leo tafakar na tizama kwenye akili yako. Je, katika wale ulioteta nao labda huweza kuwa ni maneno ulioletewa ambao kwamba huna uhakika nayo, kwa watu ambao kwamba kina namamu kutaka kufitinisha watu. Na mtu mwenye sifa kama hii utamkuta viapo ni vingi kutaka kuswadikisha na kuhakikisha maneno yake. Lakini sisi tuambiwa ya kwamba yoyote mwenye kuwa na tabia hiyo, wala tuti kulla halafin mahin hamazin mashain binamim. Aya hizi za Allah tabaraka wa taala zatuambia sisi tusimtii kwa kumfuata yale ayatakayo yule ambaye kwamba ni mtwevu na mwingi wa viapo, mwenye kutaka kusengenya watu na mwenye kuzunguka kwa watu kwa lengo la kutaka kufitinisha watu ili watu watete. Watu hawa utawakuta viapo ni vingi kutaka kukuhakikishia yale anayoyadai. Lakini ndugu yangu, rudi nyuma utizame, pulika utizame ya kwamba haya niloambiwa kweli ni ukweli. Leo nimeteta na wangu, yale niliyoambiwa mpaka mimi nikateta na wangu ni ukweli? Kwa sababu injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mkijiliwa na mtu yoyote na habari yoyote, fanyeni tahqiqi kwa kutaka kuthibitisha yale maneno ni ya ukweli ama yale maneno ni ya urongo. Tusiketi sisi tukagombana sisi kwa sisi, na tusiketi sisi tukateta sisi kwa sisi, kwa watu ambao kwamba wako duniani kwa lengo ambao kwamba wataka kufitinisha ndugu zao na wataka kufitinisha watu ambao kwamba wameishi kwa pamoja kwa upendo na ushikano na wao kuwa kitu kimoja. Na mwenye tabia kama hii, napenda kumwambia kwamba si tabia nzuri ya mwanadamu kwenye kuwa nayo. Mwanadamu ni afurahi akiona watu wameshikana, na mwanadamu aunge mkono kwenye watu kushikana kwao, lakini hastahiki mwanadamu kuwa na tabia ya kutaka kufitinisha watu ili watu watete kisha yeye yuko salamani. Ni jambo la makosa sana. Kisha pia nataka kusema ya kwamba tabia hii ni ile ile tabia ya mke wa Abu Lahab. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa mratuhu hammalat alhatab. Wanazuoni wasema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa na sifa ya kufitinisha watu, alikuwa ni fatani. Bali kuna tafsiri ya wanazuoni wasema hili tabia ama hii tabia ya mtu kufitinisha imefananishwa na kuni, kwa sababu kuni asili yake ni yenye kuwakisha moto, na hii tabia ya kufitinisha watu ni kutaka kutia moto kati ya watu ili watu wapate kuteta, ikafananishwa na kuni tabia kama hii. Kwa hivyo huyu mwanamke kuna tafsiri yasema ya kwamba alikuwa tabia yake yeye ni tabia ya kufitinisha watu, ingawa wengine pia wasema kwenye kule ilikuwa ni mkusanyaji kuni na miba kwenye kutaka kumwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam barabarani kwa lengo la kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasaha yangu nasema ya kwamba si tabia njema, ni tabia iliyo mbovu na tabia ambayo kwamba humpelekea mwanadamu kwenye hasara. Tuhakikisheni mambo kwa yale tunayoambiwa ni ukweli ama ni uongo. Na lingine ni kwamba kuna watu husikia wakapeleka kwa watu, na kuna mengineo sisi wenyewe hutoa siri zetu tukawapa watu. Si kila mtu ni wa kupawa siri. Tutizame ni nani anayestahiki kupawa siri na ni nani anayestahiki kujua mambo yetu. Kuna watu ukimpa lako basi yeye huenda kulipeleka kwa namna anavyojua yeye, ima kwa kutaka kusifu, ima kwa kutaka kukashifu, ima kwa kutaka kutia dosari, ima kutaka kuharibia. Kwa hivyo yetu tuwe na tahadhari nayo, si kila mmoja astahiki kuambiwa. Na wewe hata kama umeambiwa, shika uliloambiwa kwamba ni siri ya mwenzako, usitoe siri ya mwenzako. Na unayosikia zuia kwa namna ulivyosikia, usitake kufitinisha watu ili watu watete. Na muomba Allah tabaraka wa taala atupe tabia zilizo njema, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.